Damu ya Yesu kusafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kusafisha kabisa, nasema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kusafisha kabisa, na nguvu za Shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za Shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za Shetani zimeshindwa na Yesu. Sifiwe Mwokozi, na sasa tuna haleluya, sasa tuna haleluya, sasa tunaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani iliweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, vipofu alipata kuona tena. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kuna watu walipata kukombolewa. Kuna nguvu ambayo ilipata kuonekana kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Nazungumza kuhusu kutendewa, na kutendewa ni mara mingi. Unaweza ukatendewa kwa hii nayo hii moja ikasimamishwa. Huyu Bwana anasema Biblia ni neno takatifu ambayo Biblia ni kitabu kitakatifu ambayo liko na neno la Mungu ambayo Mungu hupitia kwa hiyo ili kuzungumza nasi. Naye Mungu, huyo Mungu akamwita Musa kama alivyosema katika Isaia 1:15, kuja tujadiliane. Akamwita Musa akamwambia, kuja tujadiliane. Naye akamshika Musa mkono akampeleka mpaka juu ya mlima, akazungumza na yeye, akamwambia kuna amri ambazo niposa watu wangu wapate kuishi, ndiposa watu wangu watakapokufa hawataishi milele kaburini, watapokea kunyakuliwa na watakuja kuishi na mimi mbinguni. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Deuteronomy, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, akachukua Musa akatoka mpaka kwa nchi ambayo walikuwa wanaishi, akapanda na yeye mpaka kwa mlima, akachukua Musa akamwambia, nenda ukazungumza na Waisraeli ukawaambia, hili ndilo Bwana asemalo.
Hili ndiyo Bwana asemalo. Naye Mungu akapatia Musa agano, oh, amri zile 10 ambazo unazijua ni za Mungu, alizichukua akapatia Musa, akaambia Musa, nenda ukaambia watu wangu, maana wanaabudu miungu, maana wanafanya usherati, maana wanaua, maana hawataki kwenda kunihubiri, maana hawataki kusikia neno. Basi chukua hizi amri 10 ukawapelekee. Biblia inasema, naye Yesu akasema, watakaosikia wasikie, na ambao watasikia basi wacha wasisikie. Maana katika Warumi 6:23, nayo mshahara wa dhambi utakuwa ni mauti. Na Biblia inasema hivi, wale ambao hawakupatikana katika kitabu cha uzima wakarusha katika moto wa jehanamu. Wale ambao walikuwa wanafanya uzinzi, wanaambiwa uzinzi ni mbaya, hawataki kusikia. Wale ambao walikuwa wanaiba, wanaambiwa wizi ni mbaya, hawataki kusikia, walirushwa katika moto wa jehanamu. Wale ambao walitamani wake wa wenyewe walirushwa katika moto wa jehanamu. Lakini kila kitu kiko na chanzo mwake na kiko na mwisho. Ai. Nawasomea, nasoma katika Kumbukumbu la Torati.